Hiyo kuharibika kwa kipimo cha X-ray kwa muda mrefu katika hospitali ya rufaa ya Sokoine mkoani Lindi kumewalazimu wagonjwa wanaohitaji kipimo hicho kusafiri hadi hospitali ya Nyangao iliyopo zaidi ya kilomita 70 kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Aidha, hospitali hiyo ya mkoa wa Lindi inakabiliwa pia na changamoto ya upungufu wa madaktari na wauguzi, gharama kubwa za kununua maji na mafuta kwa ajili ya nishati ya umeme kutokana na kukatika katika mara kwa mara kwa umeme wa TANESCO. Hii ni taarifa zaidi kwa Abdulaziz Ahmed.
Ikiwemo ni wiki ya utumishi wa umma nchini, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Lindi ilipata fursa ya kukagua utendaji wa wahudumu na wa afya na wauguzi katika hospitali hiyo, ikiwemo ni pamoja na kuongea na wagonjwa na wauguzi na kubaini changamoto mbalimbali ikiwemo tatizo la ubovu wa X-ray inayohitaji shilingi milioni 25 kutengenezwa ili iweze kutoa huduma kwa wagonjwa. Akijibu baadhi ya changamoto zinazobainika katika hospitali hiyo ikiwemo lugha zisizoridhisha, tatizo la maji, jenereta la dharura na uhaba wa madaktari na uwepo wa daktari bingwa mmoja unaoathiri utoaji huduma, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Godian alibainisha hususan tatizo la X-ray linavyoongeza matumizi. Awali akieleza changamoto mbalimbali zilizokutwa katika kampeni hiyo ya utumishi wa umma iliyofanywa na taasisi hiyo katika hospitali ya Nyangao na Sokoine wilayani Lindi, Kenneth Mtandu, afisa uchunguzi TAKUKURU Lindi, anafafanua zaidi. Faudhia Yusuf, Channel 10.
Taarifa hiyo ya Abdulaziz Ahmed imesomwa studio na Faudhia Yusuf. Naamini mamlaka husika zitafanyia kazi swala hilo.